Yes, alright kabisa na ukidaza kinsimba nyikani mzee wa kung'ata na kupoleza handsome boy sio matunzo sura ya masemeni. Sura la mapenzi limehappen kwa ya bwana. Leo bwana kwenye jamvi la umbea ninaombea heavy kabisa. Ila kabla sijakuletea umbea heavy mwanangu, naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV.
Unajua kucheza?
Maana Relax TV channel namba 1 ya umbea hapa town.
Na biti.
Okay mwanangu, unayejua ya Zanzibar wewe?
Leo. Hmm? Sina.
Unayejua ya Zanzibar bwana? Okay mwanangu, kama uyajui ya Zanzibar basi kaa hapo hapo usitoke, maana huko Zanzibar mwanangu kumedamshi, maana huko Zanzibar kuna masotojo maroroso. Ushakula maroroso yanapatikana Zanzibar peke yake mwanangu. Hivi karibuni mwanangu tumemuona mlembo mmoja hivi anayesumbua Tanzania, anayesumbua na msanii nguli kabisa wa Tanzania. Unamjua nani? Acha nicheke kwanza. Unamjua Chibu Chibu Dangote? Wanamuita Simba siku hizi, na wengine wanapenda kumzidisha kabisa, wanamwambia we zombi. Haujui? Okay mwanangu, Zuchu inavyosemekana. Nikwambie sikwambie au nibaki nalo moyoni? Waambie wenzangu, wanaambia wewe, tuambie kwanza, maana uombea umeweka kwenye kapu, tunatamani tu usikie mwanangu. Yes mwanangu, uko Zanzibar mwanangu, Zuchu amekwenda kwanza na mdogo wake.
Nini mwana? Nini?
Unamjua Omar Kopa Marehemu.
Chini manyanya mama tungu.
Sasa marehemu alikuwa na mwanae ambaye amemwacha, ili kwa furaha sana kwa Zuchu kuona ndugu yake, mdogo wake kipenzi kabisa.
Kwa hivyo
Kwanza walikuwa wanakula bata mpaka mwenyewe nikaanza kuona wivu.
Ngoja maji na ngoja ngoja. Wala maji ya chooni au
Unajua sio mpea alafu tuone wivu kidogo. Walikuwa wanakula bata mtu na mdogo wake mpaka mimi nikatamani nione mdogo na mimi nikale naye bata. Huko wapi ujue? Huko visiwani Zanzibar wewe. Na Zanzibar huko mwanangu, Zuchu ameonesha ana furaha zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kuwa na mdogo wake huyo.
Wala nao.
Pia kitu ambacho niliwish na mimi niwepo, Zuchu bwana amekula vyakula vya Kiswahili mwanangu huko Zanzibar na kuonesha kwamba yeye bwana licha ya star ila kuna vyakula ambavyo anapendelea kuvila wewe.
Ha? Wamboi. Ikalu wala nao. Why? Nishatoa.
Unajua kuna watu wengine wakisha kwa master, oh mesili mchicha, oh mesili bamia. Okay, Zuchu ameonyesha licha ya ustar wake, umaarufu wake, ila kuna vyakula vya asilia, vyakula ambavyo vinapatikana nyumbani kwao Zanzibar, anavipenda sana, na pia kushare na wewe kwenye clip video na kupost kwenye Instagram yake, TikTok yake. Ukiingia pale kuna Zanzibar utaona Zuchu anakula viai, sijui vihamburger, sijui vikatras, yaani vitu vya Kiswahili Kiswahili. Wewe acha umaarufu kutumia vibaya. Okay mwanangu, kuna umbea ambapo mbenda niongee, lakini subiri kwanza kidogo.
Chuchu.
Pia Zuchu bwana, kama ulikuwa hujui, yupo na mama yake kabisa Khadija Kopa huko Zanzibar, na pia huko nyumbani kwao kumedamsh, kuna masotojo sotojo, kuna maloloso. Kwa nini kuna maloloso? Nikwambie sikwambie? Wewe mbea mwenzangu unaniambia niambie. Midaze nani sikupe umbea wewe, ila angalia usisutu mwanangu. Huko Zanzibar bwana Diamond Platnumz bwana hayafanya maajabu makubwa kabisa mpaka fanya watu wanatamani kujua nini Diamond amefanya huko Zanzibar mwanangu. Diamond Platnumz bwana amemtolea barua Zuchu. Nilonge silonge mwenzenu, mimi mchumba wangu simtaji, ila Diamond Platnumz mwanangu ni halisia kabisa.
Unajua kucheza? Na biti. Leo.
Sasa hivi mchumba wake halisia kabisa ni Zuchu.
Sina.
Manake zamani anaitwa Mawala, lakini sasa hivi kwa sababu katolewa barua wa Zuchu anaitwa mchumba. Kwa hapo sasa hivi Diamond Platnumz anaweza kuimba ile nyimbo ni longe silonge, anaimba longe silonge, alafu inakuwa safi tu kwa sababu penzi limedamshi, penzi limekuwa lina manyamanyama, penzi limekuwa lina maandazi makatresi mhambaga, mpaka Zuchu mwenyewe leo kwenye uwanja wake Instagram amewashukuru Watanzania wengi sana kwa kumsapoti, kupambania yeye mpaka leo hii anaitwa mchumba wa Diamond Platnumz. Manake tunazungumza Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mgumu sana kutoa barua au kuoa, lakini nasema Diamond sasa hivi kapatikana.
Yaani kapatikana sehemu husika, chezea Zanzibar. Wanangu wa Zanzibar piga kelele. Wanangu wa Zanzibar mwana, kumbe kuna masotojo maloloso huko. Mmemfanya Diamond mpaka leo katoa barua anataka kuoa, na bado kuoa huyo sasa hivi atakuwa mume wa mtu kwa mara ya kwanza. Diamond Platnumz aenda kwa mume wa mtu. Mimi nakuwa pia watoto wa Zanzibar mimi nawajua Wakipiga piga viudi, wakipiga piga vikatrasi, maji yanaeriki Abdarasini, wanachanganya piga sikwambii sana mwanangu.
Mashine na nyanya na vitunguu.
Nenda kaoe Zanzibar utajionea mwenyewe. Maji hadi ina mchaichai. Ushawahi kupewa mchaichai kwenye maji wewe? Afu unaambiwa kaoge. Ushazoea kunywa chai acha mchaichai. Kule unaambiwa kaoge wewe. Chezea Zuchu wewe. Okay. Pia mama yake Khadija Kopa amewashukuru pia Watanzania kwa kupambania mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu mpaka leo hii. Diamond Platnumz ameamua mwenyewe bila kuvutwa kwenda kumtolea barua Zuchu.
Wala kazi nao. Eh?
Pia nyumba imekuwa na furaha, pia Zuchu ameonyesha kuwa na furaha nzito baada ya kutolewa barua na Diamond Platnumz.
Wamboi. Kazi wala kazi nao. Wa.
Wewe Diamond mwanangu, shout out kwako, mimi nimekupigia saluti kwa sababu mapenzi ni maridhiano, mapenzi ni hisia, mapenzi ni kile kitu ambacho unahisi unakipenda uwe nacho milele na milele, usikitupe.
Kamishatoa ushoto.
Mimi mwenyewe nimekupunga mkono wa mwanangu hapo wa Simba Dazi, nimekuunga mkono mwanangu, umechukua bonge la pisi, bonge la cutie cutie, yuko vede, yuko leta, yuko yente. Oya wanangu we, wa Dazen TV, wanangu wa Relax TV, naomba msemaje, ni vyede, ni laita, ni yente, yani ni yente, yani inaisha hivyo. Okay. Pia huyu anaitwa mtoto wa Omar Kopa amefurahi sana kwa dadake huyo kuonyesha heshima kwa Zanzibar, pia kuonyesha heshima kwa wazazi, pia kuonyesha heshima kwa Watanzania, kwa sababu watu walitegemea kwamba Diamond Platnumz atamchezea chezea atamuacha, lakini mwisho wa siku ametolewa barua. Maanake mwanamke kutolewa barua tu ni heshima, kwamba ule unasema uzinifu ameutoa, sasa hivi anaenda kuwa mchumba wa mtu. Tukitaka kuwa mchumba wa mtu anakuwa mke wa mtu. Kwa amerudisha heshima kwa Watanzania, pia amerudisha heshima kwa familia, pia amerudisha heshima kwa mama yake mzazi ambaye amefanya awe pale alipo. Yaani amefundisha mwanangu ile zuri, ile baya, ili alitakiwi, hili linatakiwa, hili aliendi, ili asiende.
Unajua kucheza?
Kwa mpaka sasa hivi amekubaliwa kabisa kuwa mchumba halali wa Diamond Platnumz wewe.
Na mechi. Mechi. Leo.
Yes bwana, mimi tudaze ngisima nyigani mzee kung'aza na kupoleza na samosa mapenzi nimewapa ni kwa wewe. Naomba usubscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Relax TV ndio channel namba 1 ya umbea na udaku hapa town mwanangu. Kama tujaenda mbali mwanangu, huu ni muda muafaka kabisa. Nenda kwenye neno limeandikwa subscribe hapo kwenye simu yako hapo pembeni kuna sehemu imeandikwa subscribe, subscribe. Afu ingia kwenye comment mwanangu, afu niambie chochote hapo. Wa Dazen umetisha sana. Wanangu wa Kenya nasema umetisha sana Dazen. Wanangu wa Kongo, wanangu wa wapi, wanangu wa Burundi. Okay, wanangu nchi zote semeni ni Vyede ni Laita ni Jente, imeisha hiyo.